Makamu wa Rais anapita hapa, anatoa maelekezo. Mkoa unakuja, mnakaa, mnaweka mapendekezo, hamna kazi inayofanyika. Alafu tunasema tunakijanisha Dodoma ya wapi? Kwa sababu tunalo eneo. Kama tuna eneo heka 4,000, tunatoa mifano huko, ukienda nchi za watu kuna eneo unakutana na msitu mkubwa. TFS na bonde mje hapa sasa. Tufyeke hapa, si bonde lipo hapa, tufyeke. Siku ya mazingira mtakuja pale. Mwaka huu tumepanda miti milioni 4. Ya wapi? Kama TFS ndio wanakuja kupanda wenyewe, miti yao inakufa. Nani atakayepanda ikaota? Huyu bwana ndo mwenye digrii ya misitu, amekaa darasani kabisa miaka 3. Anajua procedure zote za upandaji wa miti. Amepanda imekufa. Naye atakayepanda ikapona.
Na sisi viongozi wa taasisi zinazohusika tunakuja wakati tunasikia kuna kiongozi fulani anakuja, wote tunafika. Lakini je, miti hii wakati ambapo hakuna viongozi inatunzwa na nani?
Nafikiri hili neno mojawapo, hatujahusisha jamii zinazotuzunguka hapa, kwa sababu wao ni wanufaikaji wakubwa wa maji, wanakunywa maji kutoka hapa. Je, wananufaika kiasi gani? Wamehusishwa kiasi gani katika kuwatolea elimu?
Miti nakwambia hivi, watafute udongo mbalimbali, wanachanganya na huu, miti itaota.
Ile mingine.
Maanake ataangalia
Lakini minyamba, mkambala.
mikambara ile ya kuleta sasa hivi naota ile ile ndio rasimu yake, hawajapanda mkambara hapa.
Okay. Kwa hapa tupande mkambala, mng'omoko.
Nomoko.